Miaka ngapi? Baada ya kukaa na miaka 75. Hapa naomba Mungu aweze ukalishika vizuri zaidi. Akiwa na miaka 75 wakaenda wakakaa miaka 10. Baada ya kukaa miaka 10 Abrahamu akakuwa 95. Na for information Sara alikuwa na 65, walikuwa wameachana na miaka 10. Walipofika hapa, Sara baada ya miaka 10 akachoka. Akaona hii niliambiwa kwamba atapata mtoto. Huyu mtoto ni kama hatakuja. Akaambia Ibrahimu, chukua Hagar mkeo ukapate naye mtoto. Hapa akamwambia chukua nani? Hagar. Sijui mbona historia inataka kuwa mrefu lakini ni sawa. Akaambia chukua nani? Akalala na yeye, na kwa kawaida ili mtu akaweze kupata mtoto anachukua miezi kama 9. Tunaelewana? Hiyo ni kama mwaka. Tunaelewana? Kwa hivyo sasa Ibrahimu akiwa na miaka 86, akiwa na miaka akazaliwa nani? Ismaili. Nitakueleza kwa nini tunasema hivi. Akiwa na miaka 86 Ismaili akazaliwa. Maana Ismaili kuzaliwa, bado Mungu, elewa, Mungu alikuwa ameahidi. Mungu alikuwa ameahidi kwamba atapata nani? Atapata nani? Atapata mtoto. Kwa hivyo wakati ambapo Ismaili anapofikisha takriban miaka 13, miaka 10 na ngapi? Abrahamu alikuwa na miaka ngapi? 99. Mungu akasema watu wote wafanye nini? Watahiriwe mpaka Ismaili akafanya nini? Na baada yake hapa ndipo sasa Abrahamu anaambiwa tena pale malaika wanamkujia. I wish tungekuwa na wakati tusome haya yote, lakini najua mtaenda mchunguze. Malaika wanamkujia Abrahamu, wanamwambia utapata mtoto tena. Abrahamu anasema mimi ni mzee. Tunaelewana? Ako na miaka 90, ako na miaka 90, akaambiwa atapata mtoto na kwa wakati kama huu, yaani baada ya mwaka kama mmoja utapata nani? Kwa hivyo tukiongezea mwaka mmoja hapa, Abrahamu akiwa na miaka 100 anapata mtoto ambaye anaitwa, Mbona anasema hivi? Tusipohesabu miaka tutashangaa. Tunaambiwa kwamba wana wa Israeli walikaa miaka 400, wengine wanasema 430 Egypt. Lakini hii miaka inaanza kuhesabiwa wakati Abrahamu aliambiwa ondoka. Mnanielewa? Mnanielewa? Miaka 430 inaanza kuhesabiwa tangia Abrahamu aambiwe hii promise. Tangia ambiwe, tutasoma kwa Patriarchs and Prophets. Tutaanza kuzisoma. Alafu persecution, wakati ambapo anaambiwa ataanza kuwa persecuted ni tangu wakati ambapo Isaka anazaliwa na Ishmaeli anaanza kumwonea wivu, ndio maana anaambiwa aende. Najua hilo ni fundisho lingine. Lakini lililokuwa la muhimu nilikuwa nataka kusema kwamba Abrahamu alipata mtoto akiwa na miaka 100 na wakati huo ako na miaka 120, ako na miaka. Kwa hivyo roho ya nabii inasema Abrahamu alikuwa amefika wakati ambapo ndio alikuwa ameanza kuona kweli ahadi ya Mungu imetimia. Maanake kijana wake mtu ako na miaka 20, mzazi atakuwa na hopes kwamba hata nikikufa niko na mtoto wa kuachia nini? Niko na mtoto wa kuachia nini? Kwa hivyo alichukuliwa wakati ambapo yeye alikuwa ameanza kuona uzee umefika kabisa, na hapa ndipo anaona kwamba mtoto wake ameanza kuwa mkomavu, ameanza kuwa nani? By the way, Biblia inahesabu mtu akiwa mtu mzima akifika miaka 20. Tunajua hivyo? Tunajua hivyo? Ndio maana wanaambia wote ambao wako na miaka zaidi ya 20 tangia walipotoka Misri watakufia wapi? Watakufia wapi? Sijui kama ninafunza kitu ambacho hatujawahi kusoma. Ndio, acha tukaweza kurudi pale. Sawa, rudia ile mstari wa 22. Nilikuwa nataka kuelewa kwamba Abrahamu alikuwa na miaka 120 na wakati huo alikuwa na a lot of hopes kwa mtoto wake ambaye alikuwa wakati huo miaka 20. Sawa, mtumishi. Soma hiyo 22 mstari wa kwanza tena.
Inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Ndio. Nini?
Naye akasema, "Mimi hapa."
Ndio.
Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia."
Ndio. Mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, Sawa. Asante. Sasa naomba ukanisomee kitabu ambacho tunakijua, kitabu cha Yohana. Kitabu cha 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Hata akamtoa mwanawe, ili nini?
Kila mtu amwaminie asipotee, awe uzima.
Bali jana, kama mtakumbuka, tulisoma wana wa Mungu. Mmoja wapo wa watu ambao wanaitwa wana wa Mungu ni malaika. Tulisoma hivyo. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Labda kwa wale ambao hawakumbuki, wacha niwakumbushe. Tulisoma kitabu cha Ayubu 1:6 inasema, ikawa wakati fulani wana wa Mungu akaenda kujiwasilisha mbele ya nani? Alafu shetani naye akakuwa miongoni.
Pamoja na malaika mbele za Mungu. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ana wana wengi, lakini ana mwana wa asante, asante, asante. Kwa hivyo nilikuwa nimejaribu kuleta similarity kwamba hapa ilikuwa kwamba Abrahamu aliwakilisha sadaka iliyotolewa na Mungu kwa kumtoa mwana wake. Nikasema tusomewe sasa 1 BC 1094 paragraph number 5. Kuna kitu nataka sasa tukaweze kuingia pale. Fika pale.
Inasema hivi katika 1 BC 1090 1094 paragraph 5, heading ni Isaac as a figure of Christ.
Eh. Sawa? Sawa.
The offering of Isaac was designed by God to prefigure the sacrifice of his son.
Kwamba sadaka ya Isaka Mungu alikuwa ameamrisha ili ikaweza kuashiria Yesu Kristo. Eh.
Isaac was a figure of the Son of God.
Ah, Isaka alikuwa mfano wa mwana wa